Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Hiyo ni sauti ya mkuu wa idara ya huduma na elimu kutoka Mamlaka ya Mapato Kanda ya Ziwa, ndugu Rutufye Mtafya, amezungumza na management pamoja na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli nchini katika makao makuu ya kampuni hiyo yaliyopo jijini Mwanza katika semina maalum ya mafunzo ya elimu ya mlipa kodi na aina ya tozo zinazotozwa na mamlaka hiyo ya mapato nchini TRA.
Unaposema exemption maana yake kimsingi serikali inafanya biashara na watu. Wale watu ni wafanya biashara. Kwa hiyo tunaposema miradi inapata exemption, maana yake ni kwamba wale watu wanaofanya biashara na serikali ndio wanapata unafuu huo wa kodi ili gharama ya uendeshaji mradi iweze kuwa chini.
Ndugu Mtafya ametumia nafasi hiyo kuelezea aina ya tozo zinazotozwa na mamlaka hiyo, lakini pia umuhimu wake.
Na ili serikali na ni kodi zote hizi nilizozitaja zinaweza kuingia kwenye msamaha. Ukasamehewa stamp duty, ukasamehewa excise duty, ukasamehewa VAT, ukasamehewa income tax, vyovyote vile, ili mradi kwenye mkataba mnapoingia wa huo mradi kuna provision ya exemption ya huo mradi. Na process ni kwamba yule anayeingia mkataba wa hiyo huduma, kwa mfano Marine Services, ni lazima aende kwenye wizara mama apeleke submission ikielezea ana intend kufanya mradi gani, kufanya mradi huo na nani, kwenye value kiasi gani, na provision ya mkataba ina provide msamaha wa kodi kwenye sheria zipi na kodi zipi, ili uweze kupata exemption. Unaposema exemption, maana yake kimsingi serikali inafanya biashara na watu, wale watu ni wafanya biashara. Kwa tunaposema miradi inapata exemption, maana yake ni kwamba wale watu wanaofanya biashara na serikali ndio wanapata unafuu huo wa kodi, ili gharama ya uendeshaji mradi iweze kuwa chini zaidi. Na ili serikali iweze kupata, ili hawa watu sasa wanaofanya kazi na serikali waweze kupata exemption, ni lazima kwanza kwenye mkataba wa mradi huo unapoingiwa, lazima kuwe na provision kwamba zitasamehewa kodi aina fulani.
Huu ni mwendelezo wa Mamlaka ya Mapato nchini kupita na kutoa elimu katika taasisi, mashirika na hata makampuni na watu binafsi walio ndani ya mfumo wa ulipaji kodi, kuwaelimisha au kuwakumbusha tozo hizi, umuhimu wake na jinsi ama usahihi wake.
Exemption kwa taasisi za umma na hizo agencies. Marine Services ni kampuni ya umma ambayo share zake 100% zinakuwa zinamilikiwa na serikali. Yenyewe haiwezi kupata exemption japokuwa kweli imesajiliwa chini ya BRELA na chini ya sheria ya makampuni kama makampuni mengine yalivyo ya private.
Kumekuwa na changamoto, ndio maana sema niende moja kwa moja. Kumekuwa na changamoto sana kwamba upataji wa material, serikali GN ile ikawa imechelewa kutoka.
Chelewa.
Kwa hiyo sasa project managers wana face difficulties kwa kweli, kwa sababu mradi unatakiwa uende au usisimame, lakini wakati huo material ambayo ni related na project yapo somewhere, maana hiyo ni process toka una import material anakuja unafika site na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa ugomvi unakuwepo kati ya project manager na contractor, namuhimiza afanye hivyo, na mimi sijapata kodi, niliambiwa kwamba nisilipe kodi.
Ni baadhi ya maswali hayo ya washiriki ambayo hakika ndiyo msingi haswa wa kuonyesha ni jinsi gani kinachowakutanisha hapa kimewagusa na hasa wanahitaji sasa ufafanuzi.
Condition ni kwamba mmesajiliwa kwa sheria ipi? Mmesajiliwa kwa Companies Act au hii ya Agency Act? Mmesajiliwa kwa Companies Act. Sasa kama mnataka kupata exemption kwenye income tax, mnapeleka proposal kwa wizara mama yenu Ili iweze
Kampuni ya huduma za meli ni kampuni ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na hufanya shughuli zake za uendeshaji na usimamizi wa meli zote za abiria na mizigo zinazomilikiwa na serikali katika ukanda wote wa maziwa makuu. Mimi ni Edmund Ruta. Hii ni Meli TV.
Meli TV.